Kilele cha ufungaji wa mashindano haya na ushindani nilioshuhudia leo ni kielelezo cha ubora wa mashindano haya na uwepo wa vipaji ambavyo vinahitaji kulindwa na kuendelezwa. Nasema hongereni sana. Ni dhahiri kwamba mashindano haya yamethibitisha dhamira, umahiri na weledi wa majeshi yetu katika kukuza na kuendeleza sekta ya michezo nchini. Tumeona kuwa madhumuni ya mashindano haya ni kuvileta vyombo vya ulinzi na usalama kwa pamoja kupitia burudani na michezo ili kukuza ushirikiano na mshikamano, jambo ambalo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, pamoja na faida nyingine, mashindano ya aina hii yanasaidia kuleta upendo, undugu na mshikamano miongoni mwa taasisi hizi. Ingawa dhana ya mashindano haya imewekewa uzito zaidi katika ushindani, na tumeshuhudia washiriki wakionyesha ari kubwa ya ushindani katika viwango mbalimbali, hali iliyopelekea baadhi ya timu kuibuka washindi. Kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya michezo ya taifa, wakati wa amani tunayo nafasi ya kuwashirikisha wanajeshi na wanausalama wetu katika michezo ili kujenga afya za mwili na akili na kuwaleta pamoja. Kwa hivyo basi, ningependa kuchukua fursa hii kushauri mambo yafuatayo. Mosi, juhudi za kuendeleza michezo katika makambi na sehemu zetu za kazi zizidi kuimarishwa na kuendelezwa. Pili, muendelee kushirikiana nasi, Wizara yenye dhamana ya michezo na mashirikisho ya vyama vya michezo nchini kuweka taratibu ambazo zitawezesha majeshi yetu kuendelea kutoa wawakilishi wengi wanaoliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Hili tumeshalijadili sana na afande CDF na kwa kina, na hivi karibuni tutaanza rasmi mazungumzo rasmi ya jinsi ya kuliendea jambo hili. Tunataka wanamichezo kutoka majeshini wawe na nafasi kubwa ya kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Tatu, taratibu za upatikanaji wa mafunzo kwa walimu, viongozi na waamuzi na kujenga viwanja vinavyofaa vya michezo ziendelezwe. Tuendeleze programu za kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo, ikiwamo kuwa na mpango maalum wa kuwatafuta wa vijana wana michezo wenye vipaji na sifa za kujiunga na majeshi yetu, ili wakati wote timu zetu zijazwe na damu changa ambazo kwa mipango tulionayo, kama ambavyo nimetangulia kuisema awali, ziwe zina uwezo wa kuliwakilisha taifa pale fursa zinapopatikana. Napenda nichukue fursa hii pia kutoa pongezi nyingi kwa uamuzi huu wa serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha mnatimiza azma yenu hiyo ili tuinue tena viwango vya michezo kwa majeshi yetu. Kama ambavyo nimetangulia kusema, lengo kubwa zaidi la michezo hii limefanikiwa sana na ushindani mliouonyesha ni kitu cha kutia moyo kweli kweli. Aidha, naomba nitoe rai kwamba muwe na siku maalum za kukutana kwa pamoja katika michezo ya kawaida kwa kualikana na kufanya michezo ya utimamu wa mwili kwa pamoja, kisha mnarejea katika maeneo yenu ya kazi. Hii itajenga ukaribu na ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pamoja na ushiriki wenu katika michezo, jambo la muhimu kabisa, nichukue fursa hii kuwakumbusha utekelezaji wa jukumu lenu la msingi ambalo ni ulinzi wa taifa letu na mipaka yake. Nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine inakabiliwa na matishio mbalimbali ya usalama, na nawasihi muendelee kutimiza majukumu yenu kwa weledi na uzalendo kwa kutanguliza utaifa kwanza, ili sote na Watanzania wenzetu tuendelee kufurahia matunda ya amani tuliyoachiwa na waasisi wa taifa letu.
Michezo imefanyika kwa mafanikio makubwa na viwango vikubwa sana. Lakini pia ninafahamu kwamba wanamichezo wameshiriki kwa ufanisi mkubwa na kila mmoja ameweza kuonyesha kipaji chake. Nafahamu na nimejionea kwenye mechi ya leo na nimeambiwa iko hivyo hivyo kwenye mashindano ya michezo mingine walioshiriki, kwamba wanamichezo wengi wameonyesha kipaji na wengine mnastahili kabisa kuiwakilisha Tanzania hata kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana wanamichezo nyinyi sana. Sasa naomba niwapongeze washindi, lakini pia niwapongeze washiriki wote.
Bila washiriki hakuna washindi, hawezi kucheza mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo naomba niwapongeze hata wale ambao hawakupata medali yoyote na wengine, na naomba niwasihi kwamba mwakani mje mmejiandaa vizuri zaidi ili na nyinyi muondoke na medali kama wenzenu. Lakini kwa hakika niwapongeze sana washindi Ngome na wengine, hongereni sana. Hii ndio michezo ya majeshi yaliyofanikiwa kuliko michezo yote. Kwa hiyo kwa kuwa mpaka sasa michezo ya majeshi ya mwaka kesho haijaamuliwa itafanyika wapi. Sasa kwa kuwa hapa Morogoro tumepata mafanikio makubwa na mashindano haya kufana sana, mimi nashauri kwa wadau wa BAMATA na wanamichezo wote, na pia napendekeza kwamba michezo hii sio mbaya ikarudiwa tena hapa hapa Morogoro mwakani, mkoa wa SGR.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa tunahitimisha mashindano haya siku hii ya leo, ni dhahiri kuwa dhima tajwa imefikiwa kutokana na ushiriki wa wanamichezo wetu na vipaji maridhawa vilivyoonekana. Binafsi nimefarijika kwa upendo, mshikamano, nidhamu ya hali ya juu ya wanamichezo toka kanda zote na viwango vizuri vya kimchezo vilivyoonyeshwa na wanamichezo katika michezo yote hii. Wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi umeshuhudia wanamichezo wakipokea tuzo mbalimbali na vikombe mbalimbali kupitia kanda zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ingawa katika mashindano haya zipo baadhi ya timu zilizoshinda medali mbalimbali na vikombe vya ushindi, kutokana na dhima kuu ya mashindano haya ni dhahiri kuwa hakuna aliyeshinda wala aliyeshindwa, wote ni washindi. Na hatua hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kuwapongeza wanamichezo wetu kwa viwango walivyovionyesha. Aidha, nishukuru Wizara ya Michezo na Utamaduni kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT, vyama na mashirikisho ya michezo ya taifa kwa kuwezesha kutoa msaada wa kiufundi kwa baraza letu kadri tunapohitaji usaidizi wa namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumalizika kwa mashindano haya kunatupa nafasi kuingia katika utekelezaji wa mpango maalum wa maandalizi kwa ajili ya ushiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa, kimataifa na mashindano ya dunia ya majeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi yangu na kwa niaba ya kamati ya mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA 2024, nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima pamoja na safu yake ya watendaji kwa ukarimu na ushirikiano.